Sio leo tu, kesho tuachane, mwenzako sina amani bila wewe, na nauguza mtima nisipokuona wewe, mazimazima nimezama kwako wewe.
Kuna mengi tulipanga kipindi nipo na yeye, ila kaja kapangua kayavuruga yale yeye. Kusema za ukweli nimepata pigo, moyo umetoboka inauma figo, kichwa changu mwenyewe naona mzigo.
Bwana Beka Flavor hapa, nipo ndani ya Planet Bongo.
Oh, vipi nikwepe adhabu nisikonde, ili nisipate tabu mi mnyonge, mana mawazo nusura nijinyonge, ila no no no, imani na siwezi imba tarabu ni mponde, ikaja kuwa sababu watu waonge, vinyago kama mpingo na wachonge, ila no no no.
Kuvunjika kwa Yamoto nadhani ni mpango ambao ulipangwa
Ya moto be, ya moto.
na yeye huyo akatengeneza tutengane tena.
Maumivu nayajua, nilishangatwa na nyoka fawe.
Wote wajuaji, yani wasikilizaji tu wajuaji, ukiacha waimbaji wenyewe sasa.
Ana anado, nimekupwenti milele daima.
Lakini hata tulivyokuwa tofauti na mama mtoto wangu, tofauti wetu ulikuwa tu wa kutengana.
Chakula hakipiti kinywani, ukiwaga mbali na nyumbani.
Yes, tena na tena kwenye sayari ya mziki mzuri ya kuitwa Planet Bongo, Bees Kila Side Controller Kinasa. Kitengoni leo tupo na Beka Flavor, ni moja ya artist ambaye ana sound ya kipekee kabisa. Na hapa anatutonya kwamba baada ya kuvunjika kwa kundi lao la Yamoto Band alipitia kipindi kigumu sana ili kusimama tena na tena. Lakini pia issue za ugomvi na mpenzi wake hazikumtoa mchezoni wakati wa kuandaa albamu yake ya The First Born. Mwambie mshikaji au ambie washikaji zake kwamba the biggest show in town, it's going down right now.
Ilikuwa ni maandalizi ya album. Unajua album sio kitu kidogo. Kwa hiyo unapoandaa album, unapoambia mashabiki bwana naandaa album, natoa album, sio kitu chepesi tu yani. Watu wanakuwa hapo attention kusubiri hiyo album itakuwaje, itakuwa na nyimbo gani, itakuwa na featuring zipi na watavutiwa vipi na muziki. Kwa hiyo unapokuja kutoa album ikiwa ya ajabu nyepesi, unakuwa umewadisappoint wale mashabiki ambao wanakusupport. Ndio maana nilikuwa natoa ngoma moja nasikilizia, lakini nilikuwa kwenye maandalizi. Muda mwingi nilikuwa nautumia kukesha studio kutengeneza magoma tofauti tofauti, na tulibahatika kutengeneza magoma mengi sana, lakini kwenye Firstborn tumebahatika kuyachagua 15 ambayo yanapatikana. Zipo zingine magetoni zinasikilizia. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tupate album bora, sio bora album, na Mungu tuka bless tumepata album bora, album kubwa kabisa Firstborn, ngoma zote 15 ukisikiza huwezi ku next. Na utaendelea kusikiza tu, zinajilipiti zenyewe zinakuja. Kwa hiyo alhamdulillah nashukuru kabisa, album kali, watu wanapenda. Hata kabla hatujakuwa tofauti na mama mtoto wangu, lakini hata tulivyokuwa tofauti na mama mtoto wangu, tofauti wetu ulikuwa tu wa kutengana kimahusiano, lakini sio vita ambaye ingenipelekea mimi kuwa kuruzi control, kutokufanya mambo yangu mengine. Iko kisingetokea kwa sababu bado tulikuwa tumetengana, lakini bado mambo mengine yalikuwa yanaendelea vizuri, mawasiliano, kushirikiana kwenye vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo still bado nilikuwa naendelea kuandaa vitu vyangu kama kawaida, kutengeneza ngoma zangu kama kawaida, kurekodi na vitu vingine. Kwa hiyo hakijawahi kuniathiri chochote kwenye swala hilo. Mimi nadhani kipindi kile cha watu wamesimama kutoa album, mimi nilikuwa bado sijafika huku ise, yani sijafika kwenye nafasi ambayo nipo saizi. Lakini kama ningekuwepo mimi nisingesimamisha, yani mimi ningetoa album, kwa sababu album ukiacha kwamba mauzo yalikuwa kipindi cha kati yalikuwa yapo, lakini album ni heshima kwa msanii. Yani uko mbele vitu katika vitu ambavyo vinamtambulisha msanii, moja ni album. Lazima uwe na album ili watu wakujue kama wewe ni msanii ambaye umekamilika full package. Kwa mimi ningetoa, lakini kwa kipindi kile nadhani watu walikuwa wengi wanaogopa kutoa album kwa sababu ya mauzo. Yani walikuwa wanashindwa, mauzo yalikuwa kidogo yameyumba. Sasa hizi zimerudi kampuni nyingi tofauti tofauti wanafanya hizo biashara za kuuza album. Kwa hiyo mimi nimefanya album kwanza kwa sababu ya heshima yangu. Nilikuwa natamani kufanya album, ni ndoto yangu. Lakini pia nimefanya na partnership Boomplay, album yangu ndio inakopatikana kule. Lakini pia nilichokitarget ndio hiki ambacho nakiona. Namba zinaenda na kile ninachokitafuta kwenye muziki ndio hichi hapa kinapatikana. Kwa hiyo ni target ambazo zilipangwa muda mrefu sana, watu washaelimika vya kutosha saizi. Mitandao mingi ya kununua muziki, ya kustreaming, kudownload, watu wanafuatilia. Yani Watanzania wengi wameshaelimika. Kama ya Boomplay saizi watu wana download sana magoma kule. Lakini kuna mitandao mingine pia watu wana download pia magoma. Kwa hiyo watu wameelimika, naona jinsi gani watu wameelimika tofauti na zamani. Kwa hiyo sio pabaya tulipo, na naamini tunaelekea pazuri zaidi.
Kuziwa mapenzi sita, acha tu nitafute mwenyewe, nikipata kikosa sawa, taki mikulelewa.
Vingi sana, hata umri sifanani na wewe, niliye na taumia sana, kama mali zako kula mwenyewe.
Kiukweli alhamdulillah, nashukuru Mungu, mwitikio ni mzuri sana. Mwitikio ni mzuri sana, numbers zinakimbia sana. Ukiingia pale Boomplay utakutana na, yani utaona hiki ninachosema kwamba watu wamependa Firstborn albamu yangu, wamependa nyimbo ambazo ziko mule, na ndio maana unaona namba zinakimbia sana. Comment nzuri, lakini namba zinakimbia. Wana enjoy, yani wana enjoy nasikiza muziki mzuri kiukweli. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilitegemea na nashukuru kimetokea. Kwa hiyo mashabiki wa Tanzania wapenda muziki mzuri wananionyesha mapenzi ya kutosha sana. Kwa zile namba zinavyokimbia kule sio kitu ambacho niliamini au nilitegemea.
Chonde chonde kwako weza kuamini dhaifu, najiona bonge bonge, unavyonipenda mikikamilifu. Chonde chonde kwako weza kuamini dhaifu, najiona bonge bonge, unavyonipenda mikikamilifu.
Ukisikiliza vizuri utakutana na hizo collab. Kwenye albamu yangu kuna nyimbo mbili nimeshirikiana na watu kutoka nje ya nchi. Kuna wimbo moja Guarantee nimefanya na Humble Smith kutoka Nigeria, lakini kuna wimbo mwingine nimefanya na Naiboy kutoka Nairobi, Kenya. Kwa hiyo hizo ni collab jika, alafu unafikiria kwamba sasa hapa inabidi nisimame mwenyewe kidogo, kulikuwa na mtihani, lakini hivi vitu vinakuwa na mipango yake. Unajua kuvunjika kwa moto nadhani ni mpango ambao msanii kaweza kufanikiwa mwenyewe kwenye safari yake. Mimi nimefanikiwa mwenyewe mpaka hapa nilipofika. Mbosso akafanikiwa mwenyewe mpaka pale alipo. Enoch Bella akafanikiwa mwenyewe mpaka pale alipo, lakini pia Aslay Siaka ambaye alitusaidia sisi kafanikiwa akafika pale alipo. Kwa hiyo unaona kila kitu kilipangwa na Mungu, na tunashukuru saizi mambo yako vizuri kila mmoja kila mwaka, yani kila baada ya siku muziki unajiupdate. Kwa hiyo zamani kulikuwa gani? Yani mtu anaweza katoka huko akasema nataka kuimba, kaimba na watu wakasikiza nyimbo yake na ikawa kubwa ikahiti. Sasa hivi mtu akisema anaimba basi inabidi aimbe kweli. Sio kuimba, inabidi awe mwandishi kweli. Sio kuandika, inabidi awe na vitu yani kuhakikisha anapush muziki wake. Kwa sababu watu wengi wanaosikiza muziki saizi wote wajuaji. Yani wasikilizaji tu wajuaji. Ukiacha waimbaji wenyewe sasa, hao ambao washafanikiwa, lakini hao ambao wapo wanatafuta channel. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa kwenda mbali zaidi kama upcoming, kikubwa ni kufanya kazi nzuri. Yani hakikisha unarekodi muziki mzuri, lakini unakuwa na nidhamu, unakuwa na uvumilivu, unaishi vizuri na watu, kwa sababu watu ndio wanaweza kusababisha wewe uweze kufanikisha ndoto zako. Kwa hiyo inakuwa ugumu kupata wasanii wapya kwa sababu wengi wanakuja kama wanakuja kucheza kwenye hii game. Wachache wanakuja serious. Kwa hiyo unaona tumepata wasanii wengi hapa wapya hapa wanafanya vizuri saizi, ni wapya, lakini ni kwa juhudi zao na heshima zao. Tumeona kina Road Music, tumeona kina Platform, tumeona kina Dayo, tumeona kina nani, wapo wengi wanafanya vizuri yani, lakini hao wote wamekuja kwa nguvu zao, jitihada zao, wameandika ngoma zao ni kali ukisikiliza, wana haki ya kupewa nafasi, lakini watu wanaheshima na nidhamu yani, ukiwasikiliza unaona kabisa vijana kuna kitu wanacho. Kwa hiyo unaona sio kwamba hatupati kabisa wasanii, tunapata wengi tu, wengi, na mimi nitaendelea kupata wengi, lakini kikubwa ukitaka upate nafasi kwenye game hili uwe kweli una talent, lakini uwe na heshima na nidhamu na uvumilivu. Niko na Flavor Music tayari. Kwa hiyo bado tu hatujaipromote na bado hatujaitambulisha rasmi, lakini mimi niko na lebo Flavor Music ipo na tuna wasanii wetu. Kwa hiyo itafika time wa Tanzania ambao wana nidhamu, wana heshima, wanajituma, huwezi kuniacha mimi. Toka watu wamenijua mimi ni mtu ambaye yani na usmart fulani hivi, yani na usmart fulani, sio kama wasanii wengine. Unajua watu wanajua ukiwa msanii lazima kuna vitu vifanye ili vipresent usanii wako tofauti. Sasa ukitaka uwe karibu kidogo na watu wa serikali, unajua serikali ni dude fulani vikubwa sana na vitu vingi sana. Kwa hiyo ukitaka kuwa karibu huko unatakiwa kwanza uwe na respect, uwe na heshima. Watu wengi wa serikali hawataki watu wauni wauni, washikaji wa sela wa sela. Kwa mimi nashukuru Mungu kidogo najitambua, yani niko huko naimba muziki lakini sina zile principle ambazo watu wanategemea kabisa kwamba ukiwa msanii lazima ufanye hiki, ufanye mastori ajabu, uwe na story mbaya mitandaoni, uwe sijui una umefanya hivi, umefanya hivi, yani hivyo vitu mimi sinaga. Yani mimi ninachojua ni kuimba, kuwa smart. Kwa hivyo nashukuru viongozi wengi wa serikali wananipenda, wananisupport nikiwa na jambo langu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani ni bless tu za Mungu na vile nilivyoumbwa na vile nimepangwa tu mimi kuwa karibu na watu wa serikali. Wananisupport sana kwa hiyo nashukuru. Hasa serikali hii inanisupport. Nimekuwa nikisupportiwa toka enzi za Rais hayati. Lakini mpaka sasa hivi kwa mama naye bado na viongozi wananisupport nikiwa na jambo langu, nikiwa na kitu changu na nakiwasilisha na wananisupport. Kwa hiyo ninashukuru sana. Mimi nawapenda sana mashabiki. Tumetoa album Firstborn, album yetu ya kwanza kabisa. Nao inapatikana official kabisa kwenye app ya Boomplay. Kwa hiyo kama hujasikiliza albamu yangu ya Firstborn, basi nenda kwenye account yangu ya Instagram Beka Flavor 1.
Pale juu nimekuwekea link pale. Ile link ukibonyeza na kupeleka Boomplay, unaenda kuenjoy muziki mzuri. Track namba 1 mpaka 15 zote kali, huwezi kurusha nyimbo. Kwa nenda kasikize muziki mzuri, support muziki mzuri, nawapenda sana. Yeah.